Na kutoka Afrika Kusini, Young Africa leo alikuwa na game, mchezo wa kombe la Toyota dhidi ya Kaizer Chiefs. Kumbuka huu ni mwaliko ambao alialikwa Yanga kwenda kushiriki mchezo. Alialikwa na kina nani? Alialikwa na Kaizer Chiefs kwenda kushiriki kwenye kombe la Toyota Cup. Ukweli ni kwamba Young Africa leo amemzibua mtu goli 4. Goli 4 bila, goli 4-0, goli 4 ambazo hazikuwa na shaka kabisa. Goli moja amefunga Clement Mzize, lakini goli moja amefunga Prince Dube, Prince Mpumelelo. Huyu ni mwana wa mfalme aliyetoka Azam FC, lakini sasa anahudumu kwenye kikosi cha Young Africa. Lakini magoli mawili amepiga Aziz Ki, bila shaka wote mnamjua ni Master Key, Master Mafunguo. Sasa tuko Saporito Lounge, hapa ndipo ambapo tulikuwa tunatizamia mchezo na tuko na wananchi, nataka tuzungumze nao, wao wamejisikiaje? Wamezindua jezi lakini wameshinda ushindi mnono, ushindi wa goli 4, mechi ya kimataifa dhidi ya watu ambao ni wagumu kutoka kwa Madiba. Nifate. E bana, wanayanga ndo kama unavyowaona wame happy fun, wamepiga msosi. E bana, sio msosi tu, Saporito kuna vitu vingi sana. Kuna vyakula, kuna vinywaji na kila aina, lakini kikubwa nadhani wako na furaha. Brother, mambo vipi? Tujalie majina yako.
Ase, naitwa Fred Kaiser, mambo vipi?
Safi sana. Unajisikiaje kuvaa uzi mpya wa Young Africa leo?
Kwa kweli najisikia furaha kwa sababu Yanga Afrika ni moja ya timu ambazo zina mafanikio makubwa, lakini pia ukiacha mafanikio makubwa, timu kama timu inafanya vizuri, uongozi kwa ujumla wake unafanya wanachama wahamasike na walipe ada zao kwa wakati.
Wewe unajisikiaje kuwa shabiki wa Yanga na mwenye jezi mpya leo ambako ndo siku zimetangazwa jezi?
Labda nikueleze kitu, mimi tangu nazaliwa hadi pazia nyumbani zilikuwa za njano. Kwa hiyo mimi by asili ni Yanga from the origin. Kwa hiyo naifurahia timu, naipenda, aidha kwa mafanikio au kwa changamoto. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kudraw au kufungwa. Kwa hiyo mimi naifurahia timu, lakini tunaendelea vizuri. Kwa hiyo naifurahia timu yangu inafanya vizuri.
Okay. E bana, Musa Mtewele bana, nyuma ya kamera huku nifate, tuko na brother mwingine hapa. Huyu bwana huyu ni Mr. Maokoto. Mimi namjua hapa, tunaweza tusitoke hivi hivi. Yes, mtawi la Yanga Dodoma makao makuu, huyu ndo mwenyewe. Sema sijaelewa. Brother vipi kwanza?
Bwana fresh, niambie.
Swali, waambie watazamaji wa MSN Tanzania unaitwa nani?
Mimi naitwa Jenibet Albert Kashaija, ni mwenyekiti wa kamati ya hamasa tawi ya Yanga Dodoma makao makuu, lakini pia ni mjumbe wa kamati kuu ya tawi na mwakilishi wa mkutano mkuu wa klabu.
E bana, huyu ni Kashaija. Kashaija. Haina noma, siku hizi wanalia lakini tuache bana. Kwa nini huna jezi mpya leo? Na leo ni Yanga ambayo siku amezindua jezi lakini amemfumua mtu chuma nyingi tu.
Jezi ninazo zote tatu. Ninazo, lakini kwa heshima ya klabu ya nyota tatu ikabidi kwanza nivae ya ubingwa.
Hii ni ya ubingwa.
Ya ubingwa kabisa.
Ulijua leo mnafunga mtu?
Sasa mzee, hata wao waliotualika walikuwa wanajua kwamba hii sio timu ya kawaida.
Hamna bwana, sio kwamba kuna chochote kitu mmewapa.
Hapana, ni vitu vya kawaida sana.
Okay.
Umeona?
Sasa mimi nataka nikupe hii. Hii bana ni nyeusi. Ni moja kati ya jezi ambazo Yanga amezitoa. Naomba uvae at least. E bana, Musa Mtewele tunahama. Huyu bana huyu kavaa ubingwa lakini ukweli ni kwamba wamemfumua mtu chuma 4. Hakuna kama mama.
Hapana bwana.
Mambo vipi? Ongea kidogo.
Poa, mambo poa.
Sasa unajua wamama sasa hivi nyie ndo habari ya mjini. Nchi inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, ndo jembe letu. Sasa wewe usipoongea inakuwaje bwana? Unaitwa nani?
Naitwa Eda Milimu.
Okay. Wewe ni shabiki wa Yanga kweli?
Shabiki wa Yanga kindakindaki wa kuzaliwa.
Unanipa shaka kwa sababu wana Yanga anavyowajua, kwanza wamechangamka. Wamezindua jezi lakini wamefumua mtu chuma 4-0.
Mimi pia mbona nimechangamka vizuri tu sana.
Umechangamka?
Nimechangamka vizuri, si unaniona?
Na kuona sio kuchangamka tu, pia umependeza. Eh bana, wana Yanga hawana jambo dogo Musa Mtewele, yani ni hatari. Bro vipi sasa?
Safi kabisa, mambo anasemaje?
Mambo ni mazuri. Tuambie majina.
Mimi kwa jina naitwa Dismas George Mtamba, ni katibu wa hamasa wa tawi kubwa kabisa duniani, tawi la Yanga makao makuu Dodoma.
Nasikia hili ndo tawi kubwa ambalo linaongoza kwa kila kitu Tanzania.
Kimsingi kwamba hili ndo tawi ambalo linaongoza, na leo tunayo furaha kubwa kuhakikisha kabisa kwamba tumepokea uzi, na kama hivyo unavyoona Hii kwetu sisi ni tija kwa sababu si kuvaa tu, lakini unanunua kitu ambacho ni original na hela inaenda klabuni. Hiyo ndio tafsiri ya kawaida. Yes.
Watu wanautani sana brother. Wanasema wakati Young Africa anatambulisha mchezo kati yake na Kaizer Chiefs, CEO wa Kaizer alisimamisha jezi mama yule, na bwana presidenti, rais wa mafanikio Engineer Hersi Said akasimamisha na yeye jezi pale. Ya Yanga ikadondoka kola bwana, wanasema eti ya Yanga fwamba kweli.
Hizo mbwembwe tu, lakini jezi ni mchezo wa wazi kama ulivyokuwa mpira tu. Jezi inaonekana na iko quality, kila mmoja anaipenda. Na ili kuthibitisha hilo, mpaka sasa hivi hatuna jezi. Jezi zote ambazo unaziona hizo ni za oda. Hakuna jezi ambaye sasa hivi hapo mtu atakuja na hela yake ukapata jezi. Jezi zimeshaisha. Mzigo kwa ufupi umekata. Mzigo umekata. Hiyo ni tafsiri tosha kabisa kwamba jezi za Yanga ni quality. Jana klabuni kulikuwa kama sikukuu. Ilikuwa sikukuu. Hakuna mtu ambaye amelala. Tangia jana jioni mpaka asubuhi. Watu wanakula mzigo kama kawaida. Unaona, kwa hiyo kimsingi kwamba jezi ya Yanga ndio jezi quality, sio hapa tu Tanzania, barani Afrika kwa ujumla wake. Na ili kuthibitisha hilo, angalia zile jezi pale watu wanavyobadilishana. Zile ni za zamani, lakini angalia jinsi wanavyobadilishana. Je, tungeenda na jezi zetu mpya ingekuwaje? Kwa hiyo tafsiri tosha kabisa kwamba hii kitu sio masiala mzee.
Sijui mzee Magoma, lakini naomba nisikufananishe naye. Ila mzee Magoma anaongea. Boss ataongea bro. Sija. Anyway, Musa bana, niko na bosi wa tawi la Yanga makao makuu. Hili ndo tawi namba 1 Tanzania, ndo tawi ambalo Engineer Hersi anajivunia nalo. Lakini mwanetu sana Musa, nadhani nyuma ya kamera unamfahamu mtu anaitwa Jimmy Kindoki. Kampeni za usajili wa wanachama alianzia Dodoma. Bila shaka ilikuwa kwa sababu ya Dodoma tawi la mji mkuu. Brother, mambo vipi?
Bwana shwari, ni aje?
Poa kabisa. Mimi naomba ujitambulishe vizuri kwanza, watazamaji wa MSN waweze kujua wewe ni nani na kwa nini uko hapa.
Kwa majina naitwa Elisha Gwando. Ni mwenyekiti wa tawi la Yanga makao makuu Dodoma. Lakini kama unavyoona hata hapa tulipo tuko na matawi tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba pia nimesimama kama mratibu wa matawi ya Yanga Dodoma.
Okay, yote.
Yote, yes.
Maana una coordinate.
Yes, of course.
Okay. Yanga alikuwa anacheza mchezo Afrika Kusini. Na wewe kwa sababu ni boss unaweza ukatujalia kama unafahamu kuhusu Yanga kucheza mchezo huku ametambulisha jezi afa ametumia jezi za msimu uliopita. Imekuwaje?
Kwanza nikwambie tu sio swala la kucheza mchezo South Africa. Tulipata mialiko zaidi ya wa South Africa. Tulipata nchi mbalimbali. Lakini tukaona kipaumbele tuende tukamalizie season yetu wapi? South Africa. Kwa hiyo tulipata mwaliko wa South Africa na tulicheza mechi za kimataifa tatu. Kama unavyozijua tulicheza na timu ya ambayo inacheza ligi kuu ya Bundesliga, lakini pia tukacheza na timu moja pale, lakini South, lakini leo ambayo tunahitimisha hii tour yetu ya South, tumemalizia na Kaizer Chiefs ambao tulikuwa ni kama kwetu ni kama finali. Kama unavyojua kwamba Yanga ikionyeshwa kombe uwanjani hilo ni kosa kubwa.
kosa,
Lakini pia hii mechi imetumika kama salamu kwa maana ya tarehe 8, kwamba ni salamu zinapelekwa tarehe 8.
Twende taratibu, tarehe 8. Mbona kama nataka kuwatisha watu, wataacha kuleta mechi, wataacha kuleta timu siku ile, muda upishane tena. Unamaanisha tarehe 8 kuna nini bro?
Unajua unapozungumza kwa kodi hutaki kutoa kodi. Ila Unaweza ukakimbiza watu.
unaweza akakimbia. Unaweza asije.
Lakini hapo unaambiwa vijana walikuwa kama wako mazoezini wanajaribu kunyoosha tu viungo, mtu kala 4. Na huyu Kaizer Chiefs kumbuke alimtandika mtu 5.
Wapi hapo?
Hiyo ndo nakwambia ndo kodi hizo. Sasa wenyewe utatafuta ujue wapi.
Yaani Kaizer Chiefs alimtandika mtu chuma 5, hafu leo kuna mtetezi wa huyo mtu kamkanyaga chuma
4. Umeona? Na hiyo 4 ni heshima, tungepiga 5. Tungepiga 5, lakini tukaona kwa sababu wametualika na ni ndugu zetu, kwa hiyo tukaona tusiweke ile 5 italeta shida. Tukapiga 4.
Anyway, unawaambia nini wana Young Africa ambao ni wanachama wa tawi la Yanga mji mkuu kuhusu jezi? Maana nasikia zimeisha.
Napenda tu kuwasihi, unajua klabu inapozidi kuwa bora, Ni kadri tunavyo zaidi wanachama wanavyozidi kuisupport timu yao pamoja na mashabiki. Umeona, hilo ndio kitu cha muhimu. Sasa tunaisupport kwa nini? Kama hivyo wakitoa jezi hizi original tupate kwa wakati, kwa maana kwamba tunavyonunua kuna pasenti ambayo inasapoti uchumi wa club. Lakini pia kwa mwanachama ulipie kadi yako ya wanachama. Tunapolipia hawa wachezaji wanaweza kupata bonus, wanaweza kupata malipo yao, nani sign fee na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndio kitu cha msingi kwamba tusibaki tu tunashangilia mafanikio kama mtu kala tano huko nje, umeona, lakini je, zile tano zinakujaje? Ni kwa sababu sisi tunajitoa, tunanunua jezi original, tunachangia, tunatoa ada zetu, lakini pia tuna support uongozi wetu wa club.
Umetisha boss. Dosi umetisha, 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 umetisha. Kama Yanga tawi la mji mkuu ana shughuli, basi ujue mwendesha shughuli anakuwa ni Mr. hapa. Brother, mambo vipi?
Bwana safi kabisa boss.
Wakujue majina watazamaji wa MSN Tanzania.
Langu jina naitwa MC Mwita, mzungu wa Kikulia.
Ni mzungu wa Kikulia. Ama brother, leo Yanga jana alizindua jezi na leo amecheza mechi ya kimataifa, ni kugombania kombe la Toyota. Jezi zilizotoka hapa naona zina tano tano nini, leo tano zimegoma. Unahisi uzinduzi umeenda sawa sawa?
Umeenda sawa kwa sababu sisi tano tujifunze. Unajua mtu hutakiwi kujifunza kabla, hutakiwi kuwa nabii kabla. Tulipotoka huko tumeshapiga watu tano, ndio maana tupa heshima kuweka tano. Kwa hiyo sisi tano yetu iko Tanzania, haiko South Africa.
Sheria Ngowi amekuwa ndo mbunifu wa jezi zenu na mara nyingi amekuwa akitumia matukio. Hivi siku Yanga Afrika ikikosa matukio, unahisi atakuwa na cha kutuletea kweli kwa maana ya jezi nzuri?
Hawezi kukosa cha kufanya. Mbunifu ni mbunifu tu. Unajua ubunifu una namna nyingi. Aidha ulishatumika nyuma au unatarajiwa kuja mbele. Kwa hiyo mtu anayebuni ni mtu anayetengeneza nchi fulani au anatengeneza akili ya mtu fulani. Ndio maana ubunifu. Unaweza kuwa vazi ile ambalo likatengenezwa leo kumbe likatosha miaka 5 au 10 ijayo. Kwa hiyo ndio maana tafsiri ya ubunifu. Ubunifu hawezi kukosa, ubunifu hawezi kukosa.
Unamaanisha jezi za msimu ujao tutegemee picha ya Nelson Mandela, rais na mwandamizi wa nchi ya Afrika Kusini?
Yule mwamba, yule Afrika nzima wanamheshimu.
Inaweza ikatokea kwamba bana sasa tuliwala watu goli 5 kwenye pre-season yetu.
Nne, nne, nne.
Yes, goli 4 tukabeba na kombe.
Tunaweza tukashangaa tukaweka hata Toyota mzee.
Umetisha sana. Hawa ni mashabiki wa Young Africa wanaotokea Dodoma, lakini wakiongozwa na mwenyekiti wa tawi la Young Africa mji mkuu. Walikuwa na pati yao, lakini walikuwa wanatizama mchezo kati ya Young Africa na Kaizer Chiefs, mchezo ambao umemalizika kwa Young Africa akishinda goli 4-0. Mimi nadhani yote umeyasikiliza. Sisi kama MSN hatuna ziada. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya TikTok, Instagram na Facebook. Jina ni MSN Tanzania, lakini kubwa zaidi subscribe our channel MSN Tanzania yo. Thank you.